Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Watukufu mnaoendelea kuzisikiliza darasa zetu tukiwa katika kitabu chetu hichi cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, kitabu cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliusoma mzunguko wa kwanza tukomaliza, na pia tukaje tukaangalia khulasatu ad-dawr al-awwal, khulasatu ad-dawr al-awwal, ufupisho wa mzunguko wa kwanza, nao pia tuliusoma nusu na tukabakisha kidogo. Panapo majaliwa insha Allah tutaumalizia upande wa pili au sehemu ya pili, na katika kitabu chapa yangu mimi ni ukurasa wa 16 tunaendelea katika huu ufupisho wa mzunguko wa kwanza. Anasema Shekhe, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema wa fi tasi'ati min umrihi, alipotimia umri wa miaka 9 Mtume sallam. Wa fi tasi'ati min umrihi, na akiwa na miaka 9 katika umri wake Mtume sallam, safara ma'a ammihi, alisafiri pamoja na ami yake Abi Talib, bwana Abi Talib, ila Shami, kuelekea Sham. Waraahu Bahira, wakutana naye waraahu Bahira, na akamuona Bahira huyu. Bahira akamuona ami yake Mtume, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waraahu Bahira, naye akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arrahibu, ambaye ni mwanachuoni wa Kiyahudi huyu Bahira, faarafahu, akamjua Mtume. Naam, narejea kidogo. Waraahu Bahira, naye Bahira akamuona Mtume arrahibu, ambaye huyu ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Faarafahu, akamjua Mtume. Kama tulivyosoma katika sira kule, alipomuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ni mdogo, akabaini kwamba huyu kwa alama alizonazo atakuja kuwa mtume, kama tulivyosoma katika vitabu vilivyotangulia vya Taurati, Injili. Wao walikuwa wanavijua vitabu hivyo na dalili za utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziona huyu mwana wa chuoni wa Kiyahudi. Wa fil khamisati wal 20 min umrihi, alipotimia umri wa miaka 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam, safara, alisafiri fi tijarati, katika biashara, li sayyidati Khadija, ya bibi Khadija. Safara, alisafiri fi tijarati li sayyidati Khadija, alisafiri kwa ajili ya biashara ya bibi Khadija. Wa baada rujuihi, na baada ya kurejea katika biashara hiyo, bishahraini, kwa miezi miwili, tazawaja biha, alimuoa bi Khadija. Wa baada rujuihi, na baada ya kurejea katika safari yake hiyo, bishahraini, kwa miezi miwili, tazawaja biha, alimuoa bi Khadija. Wa kana umruha, na ulikuwa umri wa bi Khadija 40 sanatan, ni miaka 40. Wa kana umruha, na ulikuwa umri wa bi Khadija 40 sanatan, ni miaka 40. Wa fil khamisati wa thalathina min umrihi, alipotimia umri wa miaka 35 Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtaraka ma'a Quraish, alishirikiana pamoja na Quraish fi binai al-Kaaba, katika kulijenga al-Kaaba. Ishtaraka ma'a Quraish, alishirikiana pamoja na Quraish fi binai al-Kaaba, katika kulijenga al-Kaaba. Wahakama bainahum, na akahukumu baina yao, fi wad'i al-hajar al-aswad, katika kuliweka jiwe jeusi, makanahu, mahala pake. Waqad ishtahara baina qaumihi, na alienea Mtume baina watu wake, bil khisal al-mahmud, kwa sifa njema. Waqad ishtahara baina qaumihi, na alienea Mtume baina watu wake, bil khisal al-mahmuda, kwa sifa njema. Wakanu, na walikuwa watu wake, yuhibbunahu, wakimpenda Mtume, wayahtarimunahu, na wakimheshimu, hatta laqabuhu bil amin, mpaka wakamgeuza jina kumwita al amin. Hatta laqabuhu bil amin, mpaka wakamgeuza jina kumwita al amin. Al amin manake mwaminifu. Waqad hafidhahu Allah, na hakika alimhifadhi Mwenyezi Mungu min a'mali aljahiliyati, kutokana na matendo ya kijinga. Wa ahabba al-ibtiada 'anil nasi, na alipenda kujitenga na watu. Wa ahabba al-ibtiada 'anil nasi, na alipenda kujitenga na watu. Hinama qaraba al-40, wakati alipokaribia umri wa miaka 40, min umrihi, katika umri wake. Hinama qaraba al-40 min umrihi, wakati alipokaribia umri wa miaka 40.
Wakana yataabadu, na alikuwa anafanya ibada fi ghari Hirain, katika pango la Hira. Wakana yataabadu, na alikuwa anafanya ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghari Hirain, katika pango la Hira, ala dini jaddihi, juu ya dini ya babu yake Ibrahim, Nabii Ibrahim. Ala dini jaddihi, juu ya dini ya babu yake Ibrahim bin Ibrahim. Maana yake ni kwamba katika mfumo ule ule wa kiibada wa Nabii Ibrahim ndio aliyokuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huu amejitenga na watu kwa ajili ya ibada. Inshallah, nimepita kwa haraka haraka kwa sababu mengi ni yale yale ambayo tumeyasoma katika sira zilizotangulia, na huo ni ufupisho na tumemalizia alhamdulillah. Inshallah tuwe pamoja, tuwe sambamba katika darasa zijazo kuangalia ad-dauru thani, mzunguko wa pili. Wallahu wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.